Juzi nikwambie ni story moja very interesting, eh? Tumepeleka madereva 75 Doha, Qatar. Mimi najua kwa sababu ndio nilikuwa na correspond. Madereva wangapi?
75.
Wote wana vyeti vya national ile inaitwa kule Ubungo wapi?
VETA. NIT ya kuendesha magari.
Sawa. Makubwa kuendesha ma truck makubwa. Mbona mnaanza kucheka hata bado? Eh? Tutafika, eh? Tumesherehekea miaka 61 ya Muungano. Bado unasema tutafika, na mimi nilikuwa sijazaliwa miaka 61 iliyopita. Na karibu tuta retire. Kwa hiyo bado tutasema cycle ya tutafika. Wale madereva baada ya kupata vyeti na kadhalika kufika kule wamekuta truck za Volvo, zinaitwa Volvo, ambazo hapa si nyingi Tanzania. Na zile truck za kisasa kila kitu kule mbele digital. Wote wale wakasema a, sio magari tuliosomeshwa haya, wala sio magari haya tunayojua. Watano wamefanya mtihani wamefaulu kwenda kusomeshwa sasa kuendesha hayo Volvo. 70 wote wamerudishwa. Kosa letu ilikuwa kule wakati tunapeleka tujue wanakwenda kuendesha gari gani, ili sisi tuanze kuwafundisha hapa hapa. Ile GPS, mmeona GPS ya Benz sasa hivi? Screen kubwa hivi inakuongoza kila kitu. Sasa kule unakwenda kwa GPS wewe, yule anaambiwa click in where you are heading, where to, direction imeandikwa where to, unatia pale. Mtihani huu wa kwanza kafeli, ile kuclick ile keyboard. Kwa sababu NIT hajafundishwa manual ile. Alafu ile gia wakati mwingine inakuwa inalia ile alafu inaingia hivi. Mmoja kaingia kwenye Volvo, hizi story nimepewa na balozi wetu. Kaingia kwenye Volvo anatafuta ile gear stick. Kumbe gia unabonyeza 1 2 3 buttons ziko pale mbele unabonyeza. Mmeziona gari za siku hizi, eh? Au kuna vidude vingine kama unavigusa tu pap. Si mmeona au mjaona? Siku hizi hata trucks wanatengeneza hybrid wanaita. Inatumia nusu huku. Sasa yule anaambia, anatafuta, anamuuliza yule instructor, gia iko wapi gia yake? Kwa hiyo makosa ni ya kwetu, lazima tukiri mengine. Kwa hiyo best way itakuwa ni kulileta lile Volvo moja, kuwaomba wale Waarabu lije pale wapi? Ubungo, likae pale ili practical ianzie pale pale.